Jambo na karibu sana mdau wa JMTV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo nimekuwa nikikufahamisha kila siku juu ya mataifa mawili ambayo yanazidi kupigana tangu Februari 2022 hadi sasa Machi 2024. Sasa pia kama ulikuwa ufahamu, na inabidi pia ufahamu hili kwa sababu JMTV ipo kwa ajili ya taarifa hizi ziweze kukufikia. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Machi 15 hadi Machi 17 nchi ya Urusi itakuwa katika uchaguzi ambapo kuna wagombea takribani wanne ambao wanagombea uraisi hapo katika nchi ya Urusi. Matokeo yatatangazwa rasmi mara baada tu ya zoezi la kupiga kura. Sasa leo nakufahamisha baadhi ya kauli mama, yanasema kama kauli mama ambazo aliyekuwa rais wa nchi hiyo na bado pia ni rais kwa sababu bado mamlaka hajakabidhi rasmi. Kwa hiyo bado pia nchi ikishamaliza kufanya uchaguzi ndo anaweza pia kukabidhi vijiti vyote vya uraisi. Kwa hiyo mpaka sasa operation ambazo unaziona zinaendelea bado pia anaziongoza kupitia kamanda mkuu wa majeshi wa nchi yake ya Urusi. Kwa hiyo katika ripoti hii nitakufahamisha kauli mama za rais wa Urusi kuelekea uchaguzi mkuu ambao kura zimeanza kupigwa Machi 15 kwa mujibu wa Tume Kuu ya Uchaguzi ya Urusi ambayo inafahamika kama CEC, na mwisho wake ni Machi 17. Kisha matokeo yatatangazwa rasmi kujua nani amekuwa mshindi wa kiti cha uraisi kati ya wagombea wanne wanaowania kiti hicho cha uraisi. Mwishoni mwa ripoti hii utasikia majina ya wagombea hao na wanatoka vyama gani. Je, Vladimir Putin ataendelea kusalia madarakani? Karibu na ungana nami katika taarifa hii ya rais huyo. Vladimir Putin ametoa wito kwa Warusi kushiriki katika uchaguzi ambapo amewataka Warusi washiriki katika uchaguzi wa urais unaoanza kufanyika Machi 15, 2024 mpaka Machi 17, 2024, ambapo Vladimir Putin katika anwani ya video moja kabla ya kuanza kwa zoezi la kupiga kura amesema kuwa tunahitaji kuthibitisha ujumuishaji wetu, dhamira yetu ya kwenda mbele pamoja. Kila kura inahesabiwa, ndiyo maana ninakupigia simu kutambua haki yako ya kupiga kura. Wapendwa marafiki, sisi sote watu wa makabila mengi ya Urusi ni familia kubwa sana. Tuna wasiwasi juu ya nchi yetu kuitunza. Tunataka iwe tajiri, tunataka iwe imara, iwe huru na yenye ufanisi. Tunataka viwango vya maisha na ubora wa maisha kujiboresha. Kwa hivyo iwe hivyo, alizidi kusisitiza rais huyo Vladimir Putin. Tutafanya kila kitu kwa namna tunavyotaka. Kwa hivyo inakuuliza wewe ushiriki wako katika zoezi hili la upigaji kura na kukuelezea msimamo wa kiraia na uzalendo. Piga kura yako kwa mgombea wako, mgombea ambaye umechagua kwa mustakabali mzuri wa Urusi yetu. Ni wewe tu raia wa Urusi unaweza kuamua kuhusu hatima ya nchi yetu. Na aliongeza kwa kusema, ningependa kusisitiza kuwa chanzo pekee cha mamlaka nchini kwetu ni watu. Hiki ni kifungu muhimu cha sheria kilichowekwa ndani ya katiba ya Urusi. Putin alisema watu hawatapiga kura zao tu, bali watatangaza utashi na juhudi zao, ushiriki wao binafsi katika maendeleo zaidi ya Urusi, kwa sababu uchaguzi ni hatua kwa siku zijazo. Bunge la juu la Urusi lilitangaza rasmi Machi 17 mwaka 2024 kuwa ndiyo siku ya uchaguzi wa uraisi, na baadaye tume ya uchaguzi kuu ya nchini Urusi yani CEC ikatangaza kuwa upigaji wa kura utafanyika kwa siku tatu kuanzia Machi 15 mwaka 2024 hadi Machi 17 mwaka 2024, ambapo wagombea wanne wanaowania nafasi hiyo ya uraisi Ni pamoja na Vladislav Davankov, mteule wa chama kipya cha People, lakini pia mgombea mteule wa kibinafsi na rais wa sasa ambaye anaitwa Vladimir Putin, Leonid Slutsky kutoka chama cha Liberal Democratic Party of Russia, yani LDPR, pamoja na Nikolai Kharitonov kutoka chama cha kikomunisti cha shirikisho la Urusi, yani CPRF. Taarifa juu ya mshindi wa kiti hicho cha urais itatangazwa mara baada ya zoezi la kupiga kura mnamo Machi 17, 2024. Hivyo JMTV itakufahamisha pale matokeo hayo yatakapokuwa yametangazwa rasmi. Asante sana kwa muda wako, asante sana kutazama taarifa hii, asante sana kuifuatilia JMTV na kusii pia usubscribe, ulike, ucomment, ushare hapa hapa JMTV. Pia unao nafasi ya kunambia, je, ni taarifa gani ambayo pia unatamani uweze kuifahamu kiundani zaidi? Basi unao nafasi ya kunambia hivyo kupitia katika uwanja wa komenti ama uwanja wa maoni. Niachie maoni yako kisha nitatazama nami nitafanya hivyo namna ambavyo wewe unatamani mimi nifanye kwa ajili ya kukupa taarifa hizi ambazo kila siku nimekuwa nikikufahamisha. Hii ni JMTV.